We talk music every day. Wananiita Rama K and once again karibu tena kwenye Rama K Online ambapo leo nimekuandalia makundi matano ya muziki ambayo yalifanya vizuri yakaja yakavunjika na kupotelea mbali kwenye tasnia ya muziki wa East Africa. Nina msimulizi wangu D Ombatin, but before that don't forget to subscribe, comment, like na kushare ili mradi uwe wa kwanza kupata hizi video zikidondoka kila siku. Karibu.
Industry ya muziki wa Kenya ni mojawapo ya industry ambazo zina historia ya makundi kuvunjika na mwishowe kufa kabisa. Leo Rama K Online imekuandalia makundi matano ambayo yalifanya vizuri tu na baadaye kuporomoka na kupotea kabisa. Mimi ni Dio Mbati. Kundi la kwanza kabisa ni Sema ambalo lilianzishwa mwaka 2004 baada ya kuibuka washindi wa shindano la Coca-Cola Popstar likiwa na wasanii watatu Sanaipei Tande, Pam pamoja na mtoto wa kiume Kev. Walipata deal nono sana pamoja na music mentorship za kutosha tu na pia kuachia album yao chini ya producer Musyoka akiwa chini ya Homeboys Records. Kundi hili lilivunjika mwaka mmoja baadaye ambapo wote walitengana, huku Pam akiachia solo projects kadhaa, Kev hata hakujaribu kuingia kurekodi ngoma yote ile, wakati ambapo Sanaipei Tande akiwa ndiye msanii wa kipekee kutoka kundi hilo ambaye anafanya vizuri na amedumu katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya Kenya mpaka sasa. Kundi la pili ni The Bugs ambalo lilianzishwa na Bobby Mapesa mwaka 2007 na lilikuwa na wasanii wawili tu, mmoja akiwa ye mwenyewe Bobby Mapesa na wa pili ni VBO. Kazi yao ya kwanza kusikika ilikuwa Utamu, iliyofanya vizuri sana wakati huo wakiwa chini ya producer Jesse wa Ketebul Production. Walitengana miaka mitatu baadaye mwaka 2010 na kutoka wakati huo mpaka leo VBO alipotea kabisa katika game, lakini mwaka 2015 Bobby Mapesa alitokea tena na mpaka sasa is struggling, and tunasema kwamba anaendelea kujikakamua, lakini game imemkataa kinoma ise. Hey, usiwecheza na game ya Kenya kimziki, wakikusahau ise, hata ukirudi aje, piga magoti, tembelea mikono ise, hawatakukubali kabisa. Kundi la tatu ni kundi ambalo lilianzishwa mwaka 1999, kundi la Kleptomaniacs. Ni kundi ambalo lilikuwa na majamaa watatu, mmoja ni Nyashinski, Kolo na Roba, wakiwa katika shule ya upili ya Jamhuri. Ila ngoma kubwa ambao waliifanya na ikatusua kinoma noma na ikawafanya wakajulikana sana ni ngoma ambayo inajulikana kama Tuendelee, ambayo waliachia mwaka 2004. Punde tu baada ya album zao mbili ambazo ni M4E na Neat, kundi hilo lilisambaratika mwaka 2009 na kila mmoja akaanza kufanya solo projects. Nyashinski akasafiri Marekani, Kolo akapambana kidogo na mwishowe kuhamia muziki ya Injili, alafu Roba, ebana, Mungu ndiye anajua alipotelea wapi. Nyashinski alirudi mwaka 2016 baada ya kuishi Marekani kwa miaka kadhaa, akadondosha ngoma yake ya kwanza baada ya kurudi and comeback track Now You Know, ambayo ilipokelewa vizuri sana. So far yeye na Kolo wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya Kenya. Tuangazie kundi la nne ambalo ni DX Vultures, kundi la wasanii wawili Mustafa na Nasty Thomas, ambao ngoma yao ya kwanza Mona Lisa chini ya Ogopa DJs ilifanya vizuri sana mwaka 2000 na mpaka kuwapelekea kushinda tuzo kadhaa katika tuzo za Kisima Music Awards mwaka 2004. Nasty Thomas alihamia nchini Norway mwaka 2010 na kubadilisha karia na kumwacha Mustafa akipiga kazi kama solo artist. Kundi kweli liliyeyuka kinoma ise. Mustafa ni mmoja wa wasanii ambao wamedumu ndani ya Ogopa DJs toka mwaka 2000 hadi wa leo, sema karia yake pia imeshuka kinoma. Kundi lingine ni Punit. Inasemekana kwamba baada ya Nonini kufanya kolabo ya Mtoto Mzuri remix na Bobby Mapesa, walizinguana na Bobby, ndiposa Nonini akaamua kuanzisha kundi la Prohabal Unit P Unit ili kuzima kundi la The Bugs. Inasemekana, lakini usininukuu vibaya. Lakini alipofanikiwa hata hivyo, P Unit ambalo lilikuwa na wasanii watatu Frasha, Bonai Pamoja na Gabu walitake over industry kwa nguvu zote kuanzia mwaka 2007, ila baada ya kuachia albamu yao ya kwanza wagenge hao waliteka vizuri soko la Kenya. Uvumi wa hawa majamaa kutengana ulianza kitambo tu, ila tangu wao kuachia kazi yao ya pamoja Weka Weka mwaka 2016, kila mmoja amekuwa akifanya solo projects. Kundi hili halina mnato tena kama zamani. Makundi yapo mengi, ila nimeamua kuangazia haya matano kwa sasa. Kwa habari zaidi za burudani, usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Rama K ili uwe wa kwanza kuwahi story kama hizi na zinginezo. Mimi ni Dio Mbati.
Yes, that is it. It's always a pleasure kuwa naye kwenye Rama K Online, na siku nyingine tena tunakutana hapa hapa. Asante sana kwa kuchukua muda wako kwa ajili ya kuweza kufuatilia Rama K Online. Don't forget to subscribe kama kawaida, uwe wa kwanza ili mradi twende sawa.